Naibu Spika, tuliletewa listi ya viwanda 10 ambavyo walisema tayari vimeshapata vibali vya kutolewa sukari, lakini mpaka tunamaliza kikao cha kamati walikuwa hawajapata. Na sisi tunashauri, na mimi naendelea kushauri serikali, kama hawa wafanyabiashara wanashindwa kulipia kodi za pale bandarini, tengenezeni bonded warehouse, muweke hizo sukari ili hawa wafanyabiashara wakisha kuwa tayari waweze kuchukua mzigo wao wafanye biashara. Leo mmezuia, mnawadai madeni makubwa ambayo na wao wanashindwa waende kufanya uzalishaji. Lakini jambo lingine, kuna sababu gani ya sukari hii kutokuwa na kodi? Ili kupunguza huu urasimu ambao mnausema na ambao mnauona na ambao mnadai na mnajua. Kwa nini muweke kodi? Kwa nini msifanye kama sukari ya kawaida inayoingia ili mtu mfanyabiashara ajue nikiagiza sukari ya kiwandani nitalipa kodi, kuliko ilivyo hivi sasa. Hawalipi kodi, lakini mwisho wa siku kumekuwa na urasimu wa hali ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ni mbaya. Wafanyabiashara baadhi wanaotengeneza bidhaa zinazotumia sukari wanahangaika, wanateseka kupata hiyo sukari. Waambieni kama kuna kodi waweze kutoa kodi ili maisha yao yaweze kuendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba nizungumzie kuhusu swala la biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wanafunga biashara. Na watu wanafunga biashara, kuna mambo ya karaha yanayowakera serikali. Mimi kama mfanyabiashara, niambieni natakiwa kulipa kodi kwa mwaka kiasi gani, nilipe. Nikishamaliza hapo niacheni nifanye biashara yangu. Lakini leo kumekuwa kuna ufuataji wa wafanyabiashara mpaka inaleta kero. Na kuna baadhi ya wafanyakazi wa TRA wasiokuwa waaminifu, mmewatengenezea mazingira ya rushwa ya ajabu. Mheshimiwa Mpango, nilikwambia pale. Mheshimiwa Naibu Spika, hawa wafanyabiashara na wafanyakazi wa TRA wamekuwa wanachukua watu, wanakwenda kwenye maduka, ananunua kitu cha shilingi 50,000 ama shilingi 20,000. Siku nimeshuhudia mwenyewe kwa jicho langu. Anaambiwa subiri risiti, anasema mimi na haraka. Dakika 5 nyingi, Mheshimiwa Naibu Spika, anarudi na watu wa TRA wanakwenda kumdai mtu milioni 3 kwamba hujatoa risiti. Nimelishuhudia mwenyewe. Na wanapoomba hizo milioni 3, wakiona mfanyabiashara hataweza kulipa hiyo, wanaomba rushwa. Na kauli wanazotumia wanasema utatoa mita. Ukiambiwa kutoa mita ni milioni 1. Ukiambiwa kutoa nusu mita ni 500,000. Mimi ni mwakilishi wa wananchi, niliuliza hilo swala. Na wapo wengi, ndugu yangu Mheshimiwa Mpango, TRA wapo wengi. Hawa vijana mnaowatuma kwenda kufanya hiyo shughuli huko wanakera sana wafanyabiashara. Hakuna sehemu iliyokuwa na tatizo la kupata mlango wa biashara kama Kariakoo. Leo milango Kariakoo inatangazwa. Milango Kariakoo leo inatangazwa. Ukifika unaambiwa duka mlango huu unakodishwa, unakodishwa, unakodishwa. Watu wamefunga biashara zao.
Asante sana Mheshimiwa Hawa